A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashkuruhu wa qad ta'adhana biziyadati liman shakar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadithi yetu ya leo inasema, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنكم نساؤكم بالليل إلى المسجد فأذنوا لهن. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Umar, Allah awe radhi nao wote wawili, akisema Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake amesema, wakiwaombeni ruhusa wake zenu kwenda msikitini usiku kuswali, basi muwape ruhusa. Hadithi imepokelewa na Bukhari. Hapa wanawake wameruhusiwa kwenda msikitini, ingawaje hadithi zingine zinasema mwanamke swala yake nyumbani kwake au chumbani mwake ni bora zaidi kwake na ina fadhila nyingi kwake kuliko swala yake msikitini. Lakini hapa ni ruhusa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawapa wanawake ambao wanapendelea kwenda kuswali msikitini nyuma ya imamu. Ndipo akawaambia maswahaba ya kwamba wanawake wakiomba ruhusa ya kutaka kwenda kuswali msikitini usiku, kama ni salatu qiyam ya Ramadhani, salatu taraweh, basi waruhusiwe waende waswali, wala wasinyimwe hiyo ruhusa. Lakini kuna njia ambayo wanakufaa kutoka nayo kwenda msikitini. Wanakatazwa kutoka bila ya mahramu wake, yani anaweza kwenda na mume wake, mume akiingia kwa wanaume, yeye aingie kwa wanawake aswali. Na anakatazwa mwanamke kutoka hali ya kuwa amejipamba, ili isiwe fitna tena barabarani kwa wanaume pale msikitini au manjiani. Na anakatazwa kutia manukato, marashi, bahuri hizi vifukizo, akajifukiza na harufu ambayo itakuwa inavutia wanaume na kutia fitna msikitini au barabarani. Kwa hivyo vizuizi vilivyowekwa akifuata mwanamke, basi anaruhusiwa kutoka usiku kwenda msikitini kuswali jamaa pamoja na wanaume. Lakini mwanamke ataswali pande yao ya wanawake, ama kama ni msikiti mmoja utiwe pazia, wanawake waswalie nyuma ya pazia na wanaume wanaswalia mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.